Vihiga oye! Vihiga ODM! Mimi niko na machache kwa sababu ya saa. Kwanza nataka niwapongeze nyinyi watu wa Vihiga. Wakati wa uchaguzi nilikuwa na uoga sana, kwa sababu mnajua kiongozi moja wa Kenya Kwanza anatoka hapa, si ndio? Sikufikiria mtachagua ama mtapigia Raila Amolo Odinga kura. Matokeo ilionyesha nyinyi ni watu wa ODM. Asanteni sana. Ya pili, ninataka nipongeze watu wawili hapa. Ya kwanza ni Senator Osotsi. Huyu mjamaa ako na bidii ingine kwa chama ile huwezi linganisha na mtu yeyote. Na pia chairman wa chama cha ODM katika kaunti ya Vihiga. Huyu ndugu yangu is very loyal and dedicated to the party and is a truthful man. Kwa hivyo mlinde huyu, anasaidia chama cha ODM sana. Ya mwisho, hii nitasema kwa Kiingereza. I want to also emphasize and reinforce what our SG has said. Kenyans created four arms of government. One is executive, the other one is legislature, the third one is judiciary, but the fourth one is independent commissions. Judicial Service Commission is supposed to be independent and should not be subjected to any office, individual or authority. Therefore, Chief Justice, please listen to us. The people of Kenya have entrusted you with that position to be the chair of Judicial Service Commission. We don't want to see any meeting between Judicial Service Commission and the president. If there is supposed to be a meeting, it should be a national conversation, a national dialogue where all of us are present. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. I want to call.